Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na moja kati ya wadau kutoka Nigeria amezungumza kuhusiana na the way ambavyo Harmonize anavyozungumza Kiingereza kama vile Marekani. Umeona bwana eh? Na hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia mara kwa mara, na hapa Bongo bwana, watu wamekuwa wakiwajaji sana hawa wasanii wakubwa hapa Tanzania kwa uwezo ambao wako nao kwenye upande wa kuzungumza Kiingereza. Nadhani utakuwa unakumbuka kipindi Diamond Platnumz alipopataga nafasi ya kwenda kufanya collab na Jason Derulo, kijana wa Kimarekani, msanii mkubwa tu huko Marekani, katika wimbo wa Komasava Remix, Diamond bwana alichapia kidogo kwenye upande wa kuzungumza Kiingereza, hususan kipindi ambapo anavyozungumza na Jason Derulo kwamba alikuja tokea saa 2 kamili. Ni kwamba Diamond alichapia akasema kwamba "I came in second o'clock", kitu ambacho watu wengi sana walicheka sana huku Tanzania kwamba imekuwaje tena Diamond amesema kwamba second o'clock ni kitu ambacho hakipo. Umeona bwana eh? So kuna zile kuchapia za hapa na pale, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo wenzetu kutoka Kenya wamekuwa wakituponda sana kwamba wabongo hawajui kuzungumza Kiingereza. Sasa Harmonize pia ni miongoni mwa wadau ambao wanazungumzaga Kiingereza, na yeye pia alikuwa anasemwa sana before katika nyimbo zake zile za Agobasti Mabendula, Agodai Mabebe na vitu vingine kama hivyo, watu walikuwa pia wakimsema, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda inaonekana kwamba Kiingereza cha Harmonize kinazidi kunyooka, na sio tu kunyooka, sasa hivi kimeanza kuwa na swag. Umeona bwana, mpaka wa Nigeria wameanza kuona kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kuzungumza Kiingereza. Kwa hapo kuna kijana wa Kinigeria amevaa bendera ya Kitanzania, amevaa shirt jezi ya Tanzania ni Taifa Stars, akawa anaelezea kwamba watu wengi sana wamekuwa wanaingia katika inbox yake na kumwambia kwamba wabongo, yani Watanzania hawajui kuongea Kiingereza. Umeona eh? Lakini akawapa proof kwamba wamsikilize Harmonize the way alivyokuwa anaongea. Nitakusikilizisha hapa full story utaisikia. Amewaambia kwamba wamsikilize Harmonize anavyozungumza Kiingereza utadhania Marekani. Yani Harmonize anaongea Kiingereza kuliko hata hao wazungu wenyewe. Harmonize anaongea Kiingereza utadhania labda Tanzania hapa tuliongozwa, tulitawaliwa au tulikuwa colonized na Waingereza kwa muda wa miaka mingi sana kama the way ambavyo Wakenya walivyo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huyu kijana wa Nigeria amezungumza. Nitakusikilizisha hapa, amezungumza kwa Kiingereza by the way. Amezungumza hivyo kwamba watu walikuwa wanasema kwamba Watanzania hawajui kuzungumza Kiingereza, wamsikiliza Harmonize jinsi anavyomwaga ung'eng'e, anavyopasua yai, utadhania ni Marekani. Kwa hiyo waache kumsema au waache kuwasema wabongo kwamba hawajui kuzungumza Kiingereza. Huenda Watanzania ndio wanaozungumza Kiingereza kizuri kuliko watu wote wa Afrika Mashariki. Msikilize huyu kijana alafu tuendelee.
Tanzanian haters, listen. Stop coming to my inbox saying Tanzania they don't speak good English. Tanzania is the only country in East Africa that speaks clear English. I have proof.
If you're in Ottawa right now, just know it's a
Tanzanian haters, listen. Stop coming to my inbox saying Tanzania they don't speak good English. Tanzania is the only country in East Africa that speaks clear English. I have proof.
Yeah, so kijana huyu amesema hivyo kwamba watu ambao wanaichukia nchi ya Tanzania wasije wakawa wanaingia inbox yake na kumwambia kwamba eti Watanzania hawajui kuongea Kiingereza. Sasa yeye ana ushahidi hapa jinsi gani ambavyo Watanzania wanavyojua kuzungumza Kiingereza clear kama Wamarekani. Na hapa ndo akaweka video ya Harmonize kipindi yuko kule, tunajua kwamba sasa hivi bado Harmonize yuko Canada. Kwa hapa ameweka video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anaelezea kuhusiana na ujio wa show yake Ottawa huko Canada, na hapo Harmonize alikuwa anazungumza Kiingereza kilichonyooka kama Marekani. Kwa hiyo kijana huyu alivyozungumza hayo aliyozungumza, akaweka ushahidi kuonyesha kwamba Watanzania wanajua kuzungumza Kiingereza kizuri kilichonyooka kwa kupitia video ya Harmonize wakati anapromote show yake ya Ottawa akiwa huko Canada. Hebu sikiliza hiki Kiingereza cha Konde Boy hapa.
If you're in Ottawa right now, just know it's a party time, man. We're reporting live from Toronto downtown. Tell all my people in Ottawa, I'm gonna see you there this weekend, man. Let's go. Let's have some fun. What you see here is my home for a couple days. Yeah, man, Ottawa, let's do this weekend and Edmonton. Can't wait to see you next weekend. This is Konde Boy. This is your daddy.
Yeah, so hicho ndo Kiingereza cha Harmonize bwana, kimenyooka kweli kweli. Unaweza kudhania labda ni Busta Rhymes ndo anazungumza au 50 Cent, lakini baada ya hapo kijana akarudi tena kuwaelezea sasa, mmeona jinsi ambavyo Watanzania wanavyozungumza Kiingereza kilichonyooka. Huyo ni Harmonize, mfalme wa Afrika Mashariki, akizungumza Kiingereza na mashabiki zake. So msikilize hapa kijana alivyorudi tena na ku clear the air au kumaliza utata baada ya kuonyesha ushahidi jinsi gani ambavyo wabongo wanavyoweza Kiingereza kilichonyooka.
That is HARMONIZE, the king of East Africa, speaking clear English more than the English themselves. Imagine Tanzania was never colonized. Tanzania colonized Tanzania. Tanzania was independent since they were born. Tanzania never had English, but the English speak right now is more than the English, the English nonsense. Abracadabra. I'm out.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii bwana ni moja kati ya video ambazo zimemake headline huko mitandaoni leo baada ya kuonekana kwamba kuna vijana kutoka Nigeria wamekuwa wakitufuatilia kwenye upande wa kuzungumza Kiingereza. Nadhani hii video bwana ni bora wa Kenya pia waione jinsi ambavyo Konde anavyozungumza. Nadhani utakuwa unakumbuka kuna interview ambayo alifanyaga Khaligraph Jones akawaponda sana wabongo kwamba hawajui kuzungumza, hawana swaga, hawawezi kuongea Kiingereza, na hiyo ikawa ni tendency ya Wakenya wengi sana kuwakandia wabongo kwamba hawajui Kiingereza, hawajui Kizungu, sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa Bongo bwana, kuna watu wanajua kuzungumza Kiingereza, na kuzungumza Kiingereza sio kwamba labda eti ndio kujua mambo, sio kwamba eti ndio unaonekana na IQ kubwa. Na kuzungumza Kiingereza sio kwamba labda eti ndio uwezo, kipaji, mafanikio, maendeleo au pesa ulizokuwa nazo lazima uzungumze Kiingereza. Hapana, Kiingereza ni lugha tu kama Kingoni, Kinyaturu na malugha mengine ya tofauti tofauti huko duniani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza hapa baada ya hii issue ku happen huko mtandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, the king of what? Maybe the king of broken English. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, this video is too funny. Kuna mtu anasema kwamba haya bwana, shida ni L E, okay, amesema kwamba bwana, shida ni kizungu kumbe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So in short ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa na hii video, imeonekana kama vile ni comedy, imewafurahisha watu wengi na ni jambo ambalo limefanya watu wa tabasamu kidogo kwa namna moja au nyingine. So it is what it is.
Haters, listen. Stop coming to my inbox saying Tanzania they don't speak good English. Tanzania is the only country in East Africa that speaks clear English. I have proof.
If you're in Ottawa right now, just know it's a party time, man. But reporting live from Toronto downtown. Tell all my people in Ottawa, I'm gonna see you there this weekend, man. Let's go. Let's have some fun. What you see here is my home for a couple days. Yeah, man, Ottawa, let's do this weekend and Edmonton. Can't wait to see you next weekend. This is Konde Boy. This is your daddy. Bombo Clat.
That is HARMONIZE, the king of East Africa, speaking clear English more than the English themselves. Imagine Tanzania was never colonized. Tanzania colonized Tanzania. Tanzania was independent since they were born. Tanzania never had English, but the English speak right now is more than the English, the English nonsense. Abracadabra. I'm out.
Yeah.
Tanzanian haters, listen.
Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.